Naitwa Dr. Frederick Mwamba. Nakwenda kuongelea bronchial asthma au pumu kwa kifupi kidogo. Bronchial asthma ni changamoto ambayo inatokana na kinga ya mwili kureact na vitu vinavyotoka nje, tunasema ni antigen. Kinga ya mwili tunaita antibody. Kwa hiyo reaction ya antigen na antibody ndio tunasema ni allergy, lakini hii inaathiri sana mfumo wa hewa. Sasa kunapotokea reaction hii ya vitu kutoka nje, kwa mfano pollen grains au maua yanayochanua, harufu ya perfume, vumbi, ukungu au hali ya hewa ya baridi, au kwa hiyo hivi vyote tunasema kwamba ni antigen, lakini vinapokuwa sasa vimeingia kwenye mwili, kinga ya mwili nayo ambayo ni antibody inaenda kupambana navyo. Kwa hivyo kunatokea reaction kwenye mfumo wa hewa, ambayo hii reaction inaenda kusababisha utengenezwaji wa kamasi au kohozi kwa wingi zaidi, tunasema mucus, hyper production au high production ya mucus. Hii mucus inaenda kutanda kwenye pembezoni mwa njia ya hewa na kusababisha sasa hii njia ya hewa kuwa nyembamba, na inapokuwa nyembamba mtu ndo anapata attack ya pumu, ambapo anashindwa kupumua, anashindwa kuhema, anahema kwa sauti ya firimbi, wheezing sound, anahema kwa sauti ya firimbi, unamuona mbavu zinanyanyuka, anashindwa kuhema vizuri. Kwa hiyo hii tunasema ni asthma au ni pumu. Mara nyingine unakuta kwamba haya mucus au kamasi zinakuwa nzito zaidi, ambazo zinaweza zikamsababishia changamoto. Lakini mara nyingi anakuwa anashindwa kupumua vizuri, lakini pia anasikia kifua kimebana, lakini pia anaweza kupata kikohozi, anakohoa huyu mgonjwa wa pumu. Changamoto au complications za baadaye ni kwamba huyu mtu anapata athari, kwa sababu anaweza kupata athari ya kupata shida au changamoto ya kuto participate au kuhusika katika kazi. Anakuwa anaumwa mara kwa mara, kwa sababu unakuta kwamba wewe unaishi kwenye yale mazingira ambayo kile kinachokusababisha hakipo. Kama ni vumbi, wewe unaishi mazingira ya vumbi, kwa hiyo utajikuta unapata hiyo pumu mara kwa mara. Kama ni baridi, wewe unaishi maeneo ya baridi, kwa hiyo unapata pumu mara kwa mara. Kama ni maua yanapochanua, basi utakuta ule msimu wa maua kuchanua, wewe ndio unapata changamoto. Tunatumia dawa za tunaziita bronchodilators, yani kusababisha wewe kifua kufunguka, yani kuondoa ile thick viscid mucus, ile utandu mzito ule wa kamasi, kuutoa pembezoni mwa njia ya mfumo wa hewa. Hiyo inasaidia sana. Kwa hiyo unakuta kwamba huyu mtu anapata hiyo changamoto. Phytoscience, tuna stem cells ambazo stem cells sasa, double stem cell au crystal cell, inachoenda kufanya inaenda kukutengenezea, kuhakikisha kwamba unakuwa na kinga za kutosha, kuhakikisha kwamba unakuwa na kinga za kutosha. Kwa hiyo ina maana hii antigen antibody reaction inapotokea, hivi vita kati ya vile viambata vya nje na kinga yako, una kinga ikiwa juu, unakuta kwamba wewe unaweza ukawa ile reaction inaendelea kwenye mwili wako lakini huitambui. Unakuta kwamba jeshi la adui ni dogo, jeshi la kwako ni kubwa. Kwa hiyo ina maana linawapiga maadui bila wewe kujua. Kwa hiyo ina maana ni hii ndio jinsi ambavyo watu wanapotumia crystal cell au double stem cell, unakuta kwamba anaweza akakaa mwaka mzima lakini akapata hiyo crisis za kuonekana na pumu, akazipata chache sana kulinganisha na yule mtu ambaye hatumii, au akapata moja au mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo hii inakusaidia wewe kurudi katika hali ambayo utakuwa una participate, unashiriki sasa. Kama ni shule unaenda, kama ni kazini unaenda, kama ni shughuli zako unaenda, yaani unakuwa huumwi ile mara kwa mara.
Maafya yako inarudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo crystal cell na double stem cell zinamsaidia huyu mtu katika kurudi katika hali ya kawaida kama reaction zingine zozote, kama vile inavyomsaidia mtu wa sickle cell, kama inavyomsaidia mtu yoyote mwenye tunaita polyarthritis, matatizo ya mifupa yale yanayosababishwa na kinga yako ya mwili kupambana. Kwa hiyo unakuta kwamba na hii ndivyo inavyofanya kazi pia kwa wagonjwa wa pumu, kama inavyofanya kazi pia kwa wagonjwa wa pumu ya ngozi kama nilivyoielezea. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo crystal cell na double stem cell inaweza kuwasaidia watu. Asanteni sana.